Katika mkutano mkuu wa CCM huko Dodoma, bwana mastaa walitokelezea katika outfits mbalimbali, na hii ni video special kabisa kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo mastaa wetu walitokelezea katika mkutano huo mkuu, na mastaa walikuwa ni wengi sana sana sana, akiwemo Zuchu, Diamond Platnumz, Shilole na wengine wengi ambao waliweza kualikwa na wakaalikika, na uzuri this time wamealikwa mpaka wasanii wa comedy. So Zuchu muonekano wake ndio ulikuwa huo hapana. Kama mnavyojua Chama cha Mapinduzi rangi yake mama ni rangi ya kijani. So Zuchu yeye akawa amekuja kitofauti kidogo, akiwa ametilia gauni lake la rangi ya kijani ambalo limenakshiwa na hiyo rangi ya kung'ara hapo mbele. Na kiukweli katika watu wote ambao mimi nimewaona wakienda katika huu mkutano mkuu wa CCM, basi Zuchu ni moja kati ya watu ambao walipendeza kinoma noma, kwa sababu amekuja kitofauti. Tumeshazoea kila mtu akiwa katika vazi la suti, akiwa katika vazi la kitambaa hiki cha kawaida cha kijani, lakini Zuchu amekuja kiutofauti this time, na kama mnavyoona hapo. Lakini pia mama yake Bi Khadija Kopa hakubaki nyuma, na vazi lake ndo lilikuwa hilo hapo, kitenge fulani hivi amazing kweli kweli, kikiwa kimeshonwa vizuri sana na kofia ikiwakilisha rangi ya chama. Mama na mwana wakiwa wanafanya mambo yao hapo wenyewe, na wote wakiwa katika muonekano mzuri. Yani kifupi ni kwamba waliweza kuipamba hii shughuli kiukweli. Huu mkutano uliweza kupambwa sana na kupendeza kwao. Sisi hapa leo tuko kuangalia dress code za mastaa ambazo walizivaa.
Leona paukwa pakawa, leo na hadithi.
Star mwingine ambaye alipendeza sana katika vazi la kuendea kwenye mkutano wa CCM ni Hamisa Mobetto. Na I don't know kama mastaa almost wote ni CCM ama ni aje, mimi sijui, lakini naona mastaa wengi sana wameweza kushiriki katika huo mkutano mkuu wa CCM 2025, na hili ndio vazi la Hamisa Mobetto. Lakini yeye ameandika hapa kabisa kwenye caption yake kuhusiana na hili vazi lake, amesema kwamba mimi na Samia suti yangu tayari tuko Dodoma kufuatilia mkutano mkuu wa CCM. Proud moment kwa taifa letu kushuhudia mkutano kushuhudia makubwa yanayoendelea kufanywa na rais wetu Mama Samia. So yeye amevaa ile vazi la Samia Suit Challenge na akaenda nalo katika mkutano. So ameua ndege wawili kwa jiwe moja. Si mnakumbuka kuna ile challenge ya Samia Suit Challenge ambapo mtu yeyote anaruhusiwa kushona suti ambayo inafanana na ya mheshimiwa rais ambayo anapendeleaga kuivaa, and then unaposti katika Instagram yako na kuwatag Samia Suit Challenge, I don't know, Samia app, I don't know, kitu kama hiko, and then unakuwa posted katika hiyo app. So huyu ndio Hamisa Mobetto na huu ndio muonekano wake katika siku ya mkutano wa chama. Wacha tupite katika page yake tuone kama kuna kitu kingine ambacho ametupostia. Of course ameposti tu poster hii hapa ikionyesha kwamba na yeye atakuwepo katika mkutano huo, and then baadaye ndo akatupostia picha ambayo inamuonesha sasa akiwa katika vazi la kuendea mkutanoni. Elizabeth Michael aka Lulu na yeye pia hakubaki nyuma kwenda katika mkutano huo wa CCM na vazi lake yeye ambalo amelivaa. Of course ametupostia picha moja. Picha jamani, Lulu why? Kapicha kamoja tu, na siku hizi anazidi kuwa mrembo kweli kweli. Yaani badala ya kuzeeka anazidi kuwa kijana. So vazi la Lulu yeye ameposti hili hapana, sijajua ni kwa nini ameposti kapicha kamoja tu, lakini ni moja kati ya vazi ambalo pia limempendeza na uzuri pia unachangia jamani. Yaani usione tu hivi hivi jamani. Watu wengine wanapendezaga kutokana na uzuri, kitu ambacho ukivaa wewe unaweza usipendeze, lakini yeye akavaa ama akavaa hata gunia lakini bado akapendeza tu. So hii hapa ilikuwa ni siku nyingine na Wema naye aliweza kuonekana na muonekano huo akiwa na Lulu, lakini nataka tujaribu kupita katika page ya Wema sasa tuweze kuona yeye katika siku hii ya Samia, siku ya mkutano wa CCM alivaa nini. And of course huyu hapa Wema katika vazi la kijani. Mastaa wote siku ya leo walikuwa katika vazi la kijani, lakini hapa kuna Lulu Diva na yeye pia akiwa katika vazi la kijani amependeza mwenyewe. Hawa ni washikaji wa muda mrefu sana, ni wana ambao wanakuaga pamoja kweli kweli. Na Wema ni moja kati ya wanaharakati wakubwa sana ambao wako katika hiki Chama cha Mapinduzi. Katika harakati nyingi huwezi kukosa kumuona Wema, kwenye safari nyingi za kichama huwezi kukosa kumkuta Wema. So hii ilikuwa ni siku nyingine ambapo Maandalizi yalikuwa yakiendelea kwa ajili ya mkutano huo mkuu, na hapa walikuwa katika train wakionyesha mambo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuyafanya katika kipindi cha uongozi wake. Train ndo hiyo. So Wema alikuwa ana show off kitu gani ambacho mama amekifanya.
Alafu angalia kifupi kinachoanza ile.
Yes. So yes guys, Shishi Baby hakubaki nyuma.
Alafu angalia.
And of course yeye ameachia na goma kabisa.
CCM ni chama langu, niacheni nitambe nalo.
Basi sawa. Sasa Shishi yeye aliamua kuja na mshono wa kipekee yake kivyake vyake, yani hakutaka kuwa kushona kitu kikawa tu plain, kikawa tu cha kawaida. Yeye akaamua kuongeza nakshi ya kibwaya hapa chini, na kama mnavyoona hapo nguo yake inapiga kelele kweli kweli, haijakaa kinyonge. Na huyo ndio Shishi Baby mama lao, na huo ndio ulikuwa muonekano wake katika siku hiyo ya kikao maalum cha wana CCM. Mimi nataka tuende kwenye ukurasa wake tuone kitu kingine ambacho pengine amekiposti huko. Inawezekana kuna vingi ameviposti kwenye page yake, na hata hivyo pia yes, hiyo video ambayo tumetoka kuiona pia iko hapo. Lakini pia amekuwa ni mwanaharakati mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi, na si sasa tu, tangu zamani Shishi Baby amekuwa ni mwanaharakati mwenye kusupport Chama cha Mapinduzi. Huyo ndio Shishi, na hiyo ndio mionekano tofauti tofauti ikimuonesha Shilole akiwa katika harakati za shughuli za kichama. Hatari na nusu.
Samia, Hussein Mwinyi, Dr. Mipango.
Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.
Huyo ni Diamond Platnumz ambaye sorry guys, oh my god, lakini Diamond naye pia ameamua kuachia ngoma kwa ajili ya chama, na hivi ndivyo ambavyo yeye aliweza kufika katika mkutano mkuu wa CCM akiwa na msururu wa magari na meneja wake pale, kukiwa kuna chopa pembeni ambayo nadhani ndio ilikuwa inampeleka. So hapa ameandika caption fupi tu ambapo ameambatanisha na hii video, ambapo hii caption inasema kwamba Dodoma kwa hitimisho la mkutano mkuu maalum CCM Tanzania. Yes, hatujamaliza bado, na hii ndio maana ya CCM number 1. Ehe, kwa huyo ni Diamond Platnumz, na usishangae kwa nini mastaa almost wote wako CCM, kwa sababu wanaona pia hata mastaa wakubwa pia wako katika hiko chama. Kwa hiyo mnaelewa nadhani. Wengine wanafuata upepo, wengine ni mapenzi ya chama, wengine ndio hivyo. Wote nyie nadhani ni watu wazima na mnaelewa, au sio? Yes guys, so mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli na watu walipendeza kweli kweli. Najua nimewaletea mastaa wachache hao ambao mmeweza kuwaona, na next time nitawaletea mastaa wengine ambao walipendeza kweli kweli, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Alipendeza sana mama yetu kama kawaida yake. Ehe, kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli guys. Mimi sina la ziada. Bye for now.